Ndo nini mtoto wa kike kama hivi?
Oya babu, hayakuhusu, tembea.
Wewe mtoto wa kike, sasa unajizalilisha unakojoa kama mwanaume ndo nini?
Oya babu, hayakuhusu, tembea.
Sio nihusu mimi nakuchana.
Oya babu, tembea.
Eh?
Yanakuhusu nini sasa?
Sio kama hivyo, sasa utakojoaje mtoto wa kike kama hivyo unakojoa unajizalilisha kama mwanaume ndo nini?
Oya mwanangu, unachukulia. Tulia. Tulia babu.
Oa, mimi nakuchana tu lakini wewe mtoto wa kike
Babu, wewe anakuhusu. Mimi sio wa kike babu. Hizi nyama tu zisikutishe. Sijui unaelewa? Hizi nyama tu. Tembea.
Oa, lakini mimi nakuchana babu.
Oh, hizi sehemu za kunyea tu babu, unaniletea pigo gani? Unachukulia mimi usela au mimi mwenyewe msela ile ile?
Odi mamangu, odi.
Karibu baba.
Ah, asante sana.
Karibu.
Asante. Mama kiti kama nilitengewa mimi.
Eh, babangu.
Ah, shikamoo.
Mahaba za leo baba.
Safi kabisa. Kwema mama.
Ah, kwema kinyi huko.
Safi, mambo yanaendana.
Ah, mambo yanaenda kama hivyo.
Naona unakula upepo.
Eh, tunakula upepo.
Naona ukigeuka huku mnazi, huku mparachichi, huku kuna miwa.
Eh, vijana wajitafunia tu, wanakata na kula tu.
Sawa sawa bwana. Mama bwana, huu mguu wa kwako bwana.
Sawa mwanangu.
Mguu bwana hapo umekuja na heri na baraka zote.
Eh, sawa.
Sasa mama, tusiongee sana. Vipi, binti yako yupo?
Binti yangu ametoka.
Ametoka.
Mm.
Ah, sawa sawa. Sasa bwana, hapa mimi bwana nimekuja na mguu wa heri, mguu wa baraka.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kuna kijana bwana ameona kwako hapa kuna ua.
Sawa.
Na lile ua bwana anataka kulichukua akapande katika uwanja wake.
Sawa sawa.
Sasa ameniagiza na mimi nikaona soko hili kwa kuwa pale mtaani napajua, na ule mama namfahamu, hatujawahi kuvunjana heshima, nikaona sio mbaya nikifika.
Eh. Ndiyo tunafahamiana. Mm.
Hii bwana posa.
Ah, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Bwana binti yako watu wamemtunuku, wamemuelewa, watakumchukua kwa mfungie ndani.
Jambo kubwa hili.
Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana ujue mtu sasa hivi kukuletea posa binti yako aolewe sio kitu cha kawaida.
Eh. Ujue huyo mtu kwa kuweka rohoni na anakupenda.
Na huwa ile kalielewa.
Eh, sawa sawa.
Lolote likitokea uje madrasani kwangu pale tuzungumze.
Sawa, si hapo tu. Ah, mimi na wewe hakiharibiki kitu bwana.
Tuzungumze. Sawa sawa mama.
Au unasemaje?
Neema bwana imekudondokea neema.
Ah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Binti yako anaolewa?
Sawa, nakubali umenishiba mzazi wako.
Ndio bwana.
Haya, da, alhamdulillah. Eh, mwanangu kumpata mtu jambo la heri hili.
Oya bi mkubwa, vipi changu?
Poa.
Baridi?
Baridi.
Kuna habari gani hapa kitaani?
Ah, hapa habari mzuri tu mwanangu.
Vipi bi mkubwa, umeokota hela?
Okotela wapi mwanangu? Neema hii mwanangu.
Neema ipi bi mkubwa?
Neema hii mwanangu, naomba unistiri au tustiriane aibu yetu.
Bi mkubwa, shida yako unazunguka sana. Hebu achana na hizo kona kona, nyoosha kama lula bi mkubwa.
Ndio maana nikaanza kukwambia mwanangu, kwanza utulie, usinitie aibu. Ninachokiongea naomba unisikilize mwanangu.
Baridi, ongea.
Mwanangu, hapa kuna mchumba amekuja. Kwa hiyo mwanangu, nakuomba unistiri mama yako. Na hii unaoiona paloishika ndio posa yenyewe. Kwa hiyo mwanangu, naomba ukubali.
Da? Kwani wewe bi mkubwa kabila gani?
Mimi Makonde kabila langu si unaijua mwanangu?
Ndio maana. Ndio maana. Kwani bi mkubwa mimi nikwambiaje kuhusiana na hizo habari? Eti kichangu. Mbona unaniletea pigo sio bi mkubwa? Mara ngapi nikwambia kwamba mimi sifagilii kuolewa, mimi mwenyewe mwanaume. Wewe uliona wapi mwanaume anaolewa na mwanaume mwenzie? Uliona wapi? Mbona bi mkubwa unanichukulia hivyo? Bi mkubwa mimi mwenyewe wa kiume. Sawa, hizo pigo unazoniletea mimi sizitaki. Mimi mwenyewe natafuta mke wa kuoa, na kama unataka kuolewa, olewa wewe bi mkubwa mwenyewe. Hapa una baba, unaishi tu hapa. Kama kuolewa unaona dili. Oya she. Bora nilipokutana na wewe vipi changu?
Assalamu alaikum.
Oya hizo pigo za Waarabu, nipe gwala vipi babu?
Bwana ama
Oya babu nipe tano. Vipi babu?
safi tu.
Oya mwanangu, una watoto wangapi?
Watoto wangu wawili.
Una watoto wawili?
Wote wa kike.
Wote wa kike? Kuna hata mtoto mmoja uliomwozesha?
Kuolewa?
Eh.
Watoto wangu mmoja na miaka 4, mmoja na miaka 2, wanaolewa vipi?
Safi, huyo huyo wa miaka 2 huyo babu. Sawa, huyo wa miaka 2 huyo ndo atakayemuozesha. Timba kwa bi mkubwa, kachukue barua yako, peleka kwenu. Sawa?
Sijui unanielewa changu?
Nisikilize kwanza, nisikilize. Nisikilize kijana wangu. Mimi ni mshenga, mimi ni shehe. Nimeagizwa nilete barua nyumbani kwenu uweze kuolewa. Alafu wewe si mtoto wa kike unakataa kuolewa wewe?
Oya babu, unanichukuliaje? Mtoto wa kike wapi umeniona?
Wewe mwanangu.
Mimi mwanaume kama wewe ile ile, kama vipi nikague?
Ah, hapana, sio vizuri. Kwanza wewe una matiti tayari.
Oya, hili nyonyo tulisikutishe.
Au sio?
Vipi babu?
Wewe ni msichana na Mwenyezi Mungu amekuumba msichana uje duniani kuzaliana. Wewe kwa nini hutaki kuzaliana na wenzio? Unajiweka kama mwanaume.
Wewe mwanangu unaniletea pigo gani? Mimi mwenyewe mwanaume ile ile. Oya, mimi mwenyewe nawashindua kama wewe unavyowashindua. Sawa she? Oya changu. Timba Kiomboi, kazungumze na bi mkubwa, chukua ile barua yako, sawa?
Lakini
Una mtoto wa kike wewe. Tena unao wawili, una wa miaka 4 na miaka mingapi? Huyo huyo wa miaka 2 anatakiwa kuolewa. Tembea.
nisikilize basi.
Babu tembea.
Nisikilize nikwambie. Nakuomba binti yangu, iye barua ijibiwe vizuri, uolewe na wewe uzae upate watoto wako. Unatakiwa uzalishwe. Eh?
Oya babu, unachukuliaje?
Tumeletwa duniani tuzaliane. Na unatakiwa uzaliane wewe mtoto.
Wewe uliona wapi mwanaume anazaa?
Ilo titi inabidi vile vile linyonywe na mtoto mdogo anyonye ili kupata uwezo kukuza. Sasa unataka tena, unataka iwe vipi?
Ha?
Unafikiri chakula unachokila unataka kitokeo kinatoka wapi kwa chakula unachokila wewe?
Oya changu. Timba Kiomboi, kazungumze na bi mkubwa, chukua ile barua yako, sawa?
Lakini
Una mtoto wa kike wewe. Tena unao wawili, una wa miaka 4 na miaka mingapi? Huyo huyo wa miaka 2 anatakiwa kuolewa. Tembea.
nisikilize basi.
Babu tembea.
Nisikilize nikwambie. Wote wanasemaga kienda kwa mganga akirudi. Sasa mimi nitaka kuchukua barua, utakosa bahati ya kuolewa mwanangu.
Oya mwanangu tembea.
Eh?
Nitakupa bunta, tembea babu.
Na wewe. Lakini uolewe.
Oya babu.
Ah, imebidi nifuate bwana.
Oya bi mkubwa.
Oh, karibuni.
Niambie changu.
Oh.
Baridi.
Baridi.
Shikamoo mama.
Marahaba wale.
Salama.
Siku zote zile mbengele mbengele ulizokuwa unaniletea kwamba mwanangu mimi nataka uwe na mtu, mwanangu mimi nataka uolewe, sijui ufanyeje, hizo pigo ulizokuwa unaniletea. Sasa kichangu moyo wangu hapa ndo umefika.
Umefika hapo? Ha! Huyu si mtoto wa kike huyu?
Oya.
Na si mwanamke?
Ah, bi mkubwa, pigo hizo unaniletea pigo gani? Huyu mtoto wa kike ndo keshapata mwanaume ndo kama hivyo bi mkubwa.
Ah, sio kwangu mimi. Mimi sio mkwe wangu huyu. Na wala sitaki kwanza uniite mkwe.
Oya bi mkubwa. Huyu bi mkubwa vipi? Eti baby.
Sio kwangu mimi na wala sihitaji. Tena sitaki kumuona hapa nyumbani kwangu.
Baby, huyu bi mkubwa vipi?
Mama,
Mama yako nani?
samani kwanza.
Ehe.
Wewe kwani unatakaje? Mimi ndo nishakuwa mkweo na ndo nishakuja.
Mimi mkweo?
Mkwe wangu ndio.
Mimi sio mkweo.
Chombo inanifurahisha hii.
Mimi sio mkweo. Tena nitoleeni kabisa upumbavu wenu.
Ah, bi mkubwa mbona unazingua?
Ah, tena nitoleeni kabisa.
Oya bi mkubwa nuna, bi mkubwa nuna. Nuna. Oya mwanangu sikia. Sikia nikwambie.
Siwezi kununa.
Hapa unavyoona ndo Kiomboi. Huyu hapa unavyomuona ndo bi mkubwa wangu, si unamuona alivyokuwa mtu nini?
Umefanana naye.
Sikiliza nikwambie. Sawa baby. Choma ndichi huko, mkono wa kulia ndo chumba changu, niache nimalizane na bi mkubwa, au sio?
Ni wapi aende?
Chumba namba kulia, bi mkubwa tulia basi tuongee.
Wapi? Hamna kwenda ndani mwangu. Ndani mwangu marufuku.
Kulia.
Huo ujingani ukafanyia nini huko? Unaniletea mtoto wa kike hapa eti ndo ananiambia ndo mpenzi wako?
Bi mkubwa.
Yule si mwanamke mwenzio?
Bi mkubwa, bi mkubwa. Yaani katika raundi zangu zote hapa kijijini, wewe kicha yangu sijapata kuona mtoto mkali kama huyu bi mkubwa, mtoto huyu. Ah!
Yaani wewe mtoto unalana eh?
Mtoto fundi huyu. Bi mkubwa mtoto fundi huyu. Muone hivyo hivyo bi mkubwa huyu mtoto fundi. Tofauti na chura wote nilopita nao. Sema nini bi mkubwa? Acha nikajilie vyangu. Tulia bi mkubwa, acha nikashindue.
Yaani mwanangu. Yaani mwanangu kashaharibika.
Oya. Ongeeni basi, mimi nina mambo yangu. Vipi babu?
Yaani hapa ndugu yangu nimekuita kuhusu mtoto wetu. Unaona mwenye mazungumzo yake.
Jaba, embu badilika hiyo tabia yako unayoifanya. Uone kama unamfedhesha mamako. Hata hayo mambo unayoyafanya, hata dini yenyewe haipendi. Hapo kwenyewe ulipo umeshatolewa barua.
Yaani bi mkubwa, kwa unaniita hapa, mimi najua unataka kuniambia habari za msingi, tupange maisha, na unaniambia pigo kama hizo.
Mwanangu, nimekuita hapa sio kwa ajili ya kubomoa, nimekuita kwa ajili ya kujenga.
Alafu sikiliza wewe mdada. Mimi sio mtoto wa kike.
Mi wa kiume hapo wenyewe hata bahasha yako akikuzingua kama vipi unatulia na mimi. Oya bi mkubwa, siku nyingine niite kwenye mambo ya msingi. Sijui unaelewa? Una mambo ya msingi, mambo ya mirasi, mambo ya nini, hizo ndio pigo ambazo nataka mimi uniite. So unaniita kwa pigo kama hizi akusaidie nini?
Usifanye hivyo mwanangu.
Akusaidie nini? Oya bi mkubwa nuna. Nuna bi mkubwa nuna.
Siwezi kununa mwanangu kuhusu swala hili.
Bi mkubwa unaniletea pigo gani? Oya sisteri, ukija hapa kama una cha kuzungumza kama vipi nuna au sio? Kama vipi? Nuna.
Sio hivyo mwanangu. Eh? Umeona? Ndio maana nikakuita ndugu yangu ili tuje kumwambie mwanangu ili apate kutuelewa.
Inabidi afanyiwe maombi ya kutosha.
Sawa, itabidi tufanye hivyo manake hali iliyofikia sio nzuri. Yeye naona aibu hapa mtaani.